Kunipatia hii nafasi, Mr. Speaker. Mimi nitaanza na ile mambo ya kuenda kuomboleza vijana wetu walikufa. Mr. Speaker, wa vijana wenye walikufa, hii government ndio iliua hao vijana. Sasa government lazima itoe security ya kulinda wenye wataenda maandamano.
Very good.
Na sisi siku hiyo tunaenda maandamano, tuende kuharibu kitu ya mtu. Siku hiyo tunaomboleza vijana wetu walikufia watu wengine. Unajua huyu wao watu wako kwa government, wakina Opiyo Wandayi, huyu mwingine mwenye ako nini anatoka Mombasa, huyu Joho, mwingine anaitwa Paranya, mwingine ako pale mwenye hata hana chokwa anaitwa nani Mbadi.
Mbadi.
Wao watu wa vijana walikufa kwa sababu yao. Wangekuwa vijana sasa wangekuwa kazi. Sasa siku hiyo tunaomba, hata tuombi, tuna demand siku hiyo mtoe security ya kulinda wenye wanaenda maandamano.
Holiday.
Kwa sababu hao vijana waliwakufia. Ingekuwa hao vijana sasa yule Samoei hata angekuwa kwa hiyo kiti. Sasa ingekuwa Raila Amolo Odinga, hao vijana wangetoa ile Samoei kwa nini?
Baba ndiye alimsaidia.
Wale msaidia.
Baba alimsaidia.
Sasa mimi naomba government, DCI, siku hiyo kaa na bibi yako kwa nyumba, ukicheka na bibi yako na watoto wako. Mambo ya kukuja kusumbua wenye wanaenda maandamano, kaa kwa nyumba, hao vijana ndio waendee maandamano. Kwa sababu mliongeza mshahara. Ingekuwa hao, sasa mshahara yenu ingekuwa duni. Same same maskari. Siku hiyo kaeni kwa nyumba yenu na mabibi zenyu. Kama uko na mpango wa kando, danganya bibi yako umeenda kazi, ni kumbe umeenda kwa mpango wa kando. Siku hiyo ndio utapata freedom ya kwenda kwa mpango wa kando. Nikiingia kwa mada ya Gladys Wanga, mimi nasemanga hapa kila siku, mimi ni mtu wa Homa Bay. Mtu mwenye ametoka hapa, huyu ni Sangwenya Homa Bay. Huyu mwenye anasema mimi ndo roundabout ya Siaya. Yeye anasema mzuri, mimi ndio ambulance ya Siaya. Lakini yeye na Gladys Wanga ndo wamemaliza Homa Bay. In Homa Bay kuna watu hata kwetu kuna watu hata wana choo, lakini hii pesa Gladys Wanga angepatia kila mtu kwa boma moja moja, kila mtu angekuwa na choo kwa boma. Mimi nashindwa ni choo gani najengwa na 500,000. Yaani hii ni choo ya ghorofa ama hii ni choo ukienda ndani unapata chai ndani, breakfast ndani, hadi unapata mshahara ndani. Bwana Gladys, wacha nikuambie kitu moja.
Watako yake.
Mimi nakuambia hapa.
Watako yake hiyo.
Najua uko na good.
Watako yake hiyo ndio.
Nataka nikuambie Gladys Wanga, sisi tunakujua wewe ni one time hadi kwa kitanda unaenda nyumbani. Hata nywele susu mpatie milioni 1. Mtumie tu pesa ndio amekupigia TikTok, mtumie pesa enda azike mama mkwe.
Na kuna matanga.
Wacha nikuambie 2027 wale goons wako plus wewe na nywele sosi unaenda nyumbani.
Magwanga.
Na Magwanga, nataka nikuambie popote huko.
Magwanga. Oyugi Magwanga.
Popote huko toka nje.
Oyugi Magwanga.
Nataka unikimbizie huyu mama kama
Magwanga.
Wewe.
gari ya miraa.
Kasipul Kabondo.
Huyu mama amemaliza Homa Bay.
Oyugi Magwanga.
Igo matendi yule wana.
Mano Magwanga.
Hiyo ni chang'aa, chang'aa.
Nataka nikuambie, ukitaka kujua huyu mama saa hii MP wote wamemwacha.
Changa ni wewe.
Hata Boyd Were mwenye alikuwa ampendia, Boyd amemshikilia tu kidogo hivi. Boyd alimwambia juzi, wachana na mimi nifanye kazi, kwa sababu alikuwa anataka Boyd Were pia aibe. Boyd Were alimwambia wananchi ndio walinichagua. Na mimi nataka nikuambie, kama unajua wewe ni MP na MCA, umeshikana na ule Sangwenya
Kasipul
Unaenda nyumbani.
cartel, unaenda nyumbani hata wewe.
Kabondo. Kasipul Kabondo.
Ndio kwa sababu sisi kama mimi
Kasipul Kabondo.
Acha chang'aa, acha chang'aa, acha chang'aa.
Changa ni ya mama yako.
Acha chang'aa.
nilikuambia, ndio kwa sababu mimi nasema hivi. Millie Odhiambo aliona huyu mama ataharibu Homa Bay. Ndio kwa sababu Millie Odhiambo alisema hataki mambo ya huyo mama. Huyu mama ameharibu vijana wetu Homa Bay, amepatia watoto wetu mapanga, apige watu na mapanga. Unapata mtu ana masikio, ana mapua, mtu ni kilema.
Wanasukuma wheelbarrow.
Kwa sababu ya Gladys Wanga, mimi nataka nikuambie kama hayo Raila ndiye alikuleta, lakini raundi hakuna mwenye atakuleta. Raundi hata mimi nitatoka hapa nitaenda kukampenia Oyugi Magwanga. Na sisi tunajua Oyugi
Magwanga oi! Magwanga oi!
Oromo, oromo.
Magwanga ndio gavana Homa Bay.
Oyugi Magwanga. Kasipul
Chang'aa, chang'aa.
Hapa Bedmos.
Kabondo. Chunguru malo.
Bedmos.
Ah, wewe kwenda bwana.
Ile noma, unaona hapa Homa Bay.
Wewe kwenda huko.
Hapa Homa Bay unapata kwa nini?
Bro chwadu ino. Bro chwadu ino.
Unapata Homa Bay hapa. Hospitali ina dawa. Hapa Homa Bay unapata maiti bado inabebwa kwa jambi.
Na kwa Nyasuna.
Hapa Homa Bay unapata Gladys alileta hapa leo nyingine.
Inaitwa ile hii loan inaitwa aje? Nimesahau leo. Kuna loan nyingine ameleta hapa. Hii loan hiyo kupatia mama wetu walali usiku.
Hii ya kupewa mama hii.
Wakati mama yetu anasikia utamu, message inaingia, nataka pesa yetu.
Chung koni idego kamera. Idonjo TV, donjo kanyo, idonjo TV.
Wakati mama yetu hata anapika, nataka niambie Gladys Wanga,
Chung kanyo mondo inen maber.
Music program.
unaenda nyumbani. Enda usimame huko kwenyu.
Anapea mandugu zake.
Kisumu pia kuna nini?
Bado anataka kingpin, anataka kingpin, anataka deputy.
Anachukua pesa yetu akupatia ndugu zako wa kampeni nayo. Tunajua yote. Sasa amechukua pesa ya watu wa Homa Bay, anafanya na anapatia mtu wake afanye kampeni.
Wachia Oyugi Magwanga afanye kazi yake.
Mimi nataka niambie watu wa Homa Bay, mkitaka muishe,
Oromo.
Oyugi Magwanga, Oyugi Magwanga, Oyugi Magwanga.
mchague tena huyu mama. Wallahi mtaibiwa hadi stadium
Go chwadwi.
Kasipul Kabondo, Kasipul Kabondo.
imejengwa. Itaisha mara Bedmos ya maja kule. Bedmos huyu iko matini. Nikimalizia, nataka niwaambie, sisi tunataka tuseme, mnasema Orengo amejenga mochari. Sisi wamejenga nini? Wamejenga nini? At least mochari mtu anaweza pelekwa.
Cho ya nywele sauce.
Huyu James Orengo mnadharau, James amewafaitia Wajaluo wenye mko hapa. Sasa nataka niwaulize, tukienda kwa table kama sisi jamii Wajaluo tunapeleka nani?
Orengo.
Tunapeleka nani? Sio Orengo tunapeleka.
Orengo.
Alafu wewe unakuja hapa na mdomo unasema James Orengo ni mjinga. Wewe kama James ni mjinga, baba yako ni mjinga mara 100. Sisi tunatambua James Orengo ndio party leader wetu.
Hapo!
James Orengo ndio party leader wetu. James Orengo ndio anaenda kubagenia Wajaluo. Unaona Sifuna anafaitia Waluya.
Baba kwa muacha, baba kwa muacha, baba kwa muacha, baba kwa muacha.
Tunajua Sifuna anafaitia Waluya. Bedmos. Bedmos. Ngoja. Bedmos iko matini be. Nikimalizia, nataka niwaambie, ukiangalia hizi jamu zote, ukipata
Pressure iko juu.
1 minute man.
Wakamba wako na Kalonzo, ukiangalia Kisii iko na nani? Matiang'i.
Matiang'i.
Adwa ni neni ka, neni ka.
Ukiangalia Wakikuyu wako na Gachagua. Sasa nyinyi Wajaluo mnataka kubaki na nani?
Oburu.
Mtabaki na mtu mwenye anaenda kutafuta senate.
Mawalo Oburu mane miluongo buta ka.
Raila tafuta senate. Raila anakuwa anaenda kupigania kiti ya juu.
Rowalo i.
Mimi nataka niambie Wajaluo wenye wako hapa, bado mnafuata
Oburu mane mang'ani luongo buta ka.
Dongo Oburu party leader.
mtakufa masikini nyinyi mmezoea kulala
Mar mama u.
Oburu party leader.
kwa gunia. Asanteni.